The Bantu, the Bantu.
Wabantu naamini wanasema wenyewe wahenga kwamba ahadi ni deni. Jumatatu niliwaahidi kwamba nitarejea hapa kwa ajili ya wale wenzetu Wabantu, wanagereji wenzetu pale Mchikichini ambao wanaishi kama kambale vile au samaki wengine ndani ya maji. Nyumba zao zimejaa maji kama ambavyo hivi mnaona. Nguo wanaanika nje na magodoro pia wanaanika nje. Mvua hizi ni zile mvua ambazo tumetangaziwa za El Nino ambazo zitaendelea na hatujui mwisho wake ukoje. Sawa, kajua kametoka kidogo hii leo, lakini bado tahadhari ya mvua inaendelea kutoka ili watu tukae vizuri. Mimi nilitoka hapa mguu kwa mguu kama ambavyo niliwaahidi mpaka katika ofisi za serikali ya mtaa Ilala Kota, kata ya Mchikichini. Hapa nakutana na mwenyekiti wa serikali hii ya mtaa Bwana Amini Idi Migomba. Anaeleza ni kweli kwamba kuna changamoto ya kutolipwa kwa wale ambao waliahidiwa kulipwa ambao wako kwenye mradi ule waliojenga pembezoni mwa mto Msimbazi. Lakini na yeye mwenyekiti anasema anaomba serikali kuu huko TAMISEMI hizo fedha basi zitoke haraka, ingawa wamesikia kwamba Novemba hii huenda watu wakaingiziwa fedha. Lakini pia amewaomba wananchi kuangalia namna gani basi wanaweza wakashiriki katika swala la kuzibua mitaro na maji yapite katika yale maeneo ambayo maji yametuama. Maisha ni yao, mwenyekiti anaendelea kusisitiza.
Asante. Kwa majina naitwa Amini Idi Migomba, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ilala Kota, kata ya Mchikichini. Ni kweli sasa hivi ni takriban wiki sasa tumepata majanga ya mvua katika maeneo yetu, lakini mifumo, shida kubwa ni mifumo ya mifereji katika maeneo yetu. Ukiangalia mto wa Msimbazi, serikali imejitahidi kuingiza mkandarasi na kutanua kila siku, lakini changamoto kubwa tunapata kwenye mifereji ya ndani. Mimi kwangu na mifereji mitatu. Kuna mfereji ambao unatoka kwa mkuu wa mkoa, kuna mfereji unatokea eneo la Gwelizi kwenda Chabia, lakini kuna mfereji mwingine ambao unatoka mtaa mwingine wa jirani, mtaa wa Msimbazi Bondeni. Sasa nakuta hii mifereji imejaa uchafu, na tumejitahidi kuomba serikali tusaidie walau tuje tuifukue. Changamoto kubwa tunaopata, nakuta wananchi wenyewe ndio imekuwa tatizo, kwa sababu ukitembea kwenye mifereji imejaa mauchafu mengi, matambaa mpaka muda mwingine vinyesi. Kwa tunajitahidi sisi kama serikali kupambana mpaka mara moja moja kuhamasisha wananchi kuingia katika mifereji walau kuisafisha, lakini imekuwa ni shida kidogo, kwa sababu kina kile mifereji asili yake ni mirefu, inafika mpaka kwenye futi 6 na kuendelea. Lakini leo ukienda kufukua kidogo, yani hata ile futi 2 ufiki, kwa maana kumejaa na mauchafu mengi, matope. Kwa hiyo mifereji ndio imekuwa inaleta athari kubwa kwa nyumba za wananchi. Kwa mvua zikinyesha kidogo, maji haya yanakuwa yanakimbilia kwenye makazi ya watu, mpaka kusababisha watu kukosa makazi na kwenda katika maeneo mengine ambayo inakwenda na kwa sio rafiki sana kwa upande wao. Kwa hiyo naamini kama serikali ingetusaidia kusafisha hii mifereji, basi hizi changamoto, kwa sababu mvua hizi ambazo zimenyesha haziwezi kuwa na athari kubwa kiasi kwamba watu wakakosa makazi. Watu wanakosa makazi kutokana na mifereji kuwa michafu, kwa maana haiwezi kuhimili kubeba maji mengi. Kwa maji kidogo yanakuwa yanatema kwenye makazi ya watu, ndio kusababisha na watu wengine kukosa makazi katika maeneo. Lakini tumejitahidi pia, kwa sababu bado kuna mradi wa bonde la Msimbazi ambao tumefika katika hatua za mwisho. Mimi kwenye mtaa wangu na takriban na wananchi 300 ambao wamekutwa na huu mradi, na nashukuru Mungu asilimia 95 ya wakazi wangu tayari wamesha saini na nasubiri fedha kwa ajili ya malipo ili wapishe mradi katika haya maeneo, na watu wangu wachache ambao bado hawajasaini kwa maana na malalamiko kwa kile kiasi ambacho wamewekewa ni kidogo kwao kulingana na mifumo ya nyumba zao ilivyo. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wangu wa serikali hususan TAMISEMI kuwalipa wale watu ambao tayari sasa wameshakubali na wameshasaini wanasubiri fedha, kwa sababu hii adha ya mvua sio nzuri sana. Kama ambavyo mmetembea katika maeneo mnakuta kina mama watoto wanakosa makazi, anakaa wanajegesha katika maeneo ya shule, maeneo ambayo pia ni mwongozo wa serikali, sio maeneo rafiki ya wao kwenda kukaa, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunahifadhi katika maeneo ya shule, lakini kwa sasa hivi serikali haitaki wananchi wakimbilie katika maeneo ya shule, nataka kila mtu aangalie wapi ambapo anakwenda kujisaidia. Sasa kwa sababu watu wako tayari na wameshakubali na wamesha saini, wanasubiri fedha kuingizwa kwenye akaunti zao, basi niombe serikali iweze kuwalipa watu hawa Ili waondoke katika maeneo naenda katafute makazi salama. Kwa hiyo ni imani yangu kupitia Mheshimiwa Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, atasikia kilio cha wananchi wangu na vilio vya wananchi wote ambao wamepitwa na huu mradi, na wapewe fedha ambazo wameshazisaini ili wapishe mradi na wapishe serikali iendeleze na mradi wa kuendeleza bonde hili la Msimbazi.
Mwenyekiti, ni kweli kwa mfano wengi wananchi wa eneo lako walikuwa wakilalamikia swala la kama fedha hizo basi zitachelewa, basi angalau wasafishiwe mitaro. Umekiri hapa na umesema mitaro hii wananchi wenyewe ndio tatizo. Kwa nini kama serikali ya mtaa msichukue jukumu la kuhamasisha hawa wananchi wakaanza kuizibua wenyewe mitaro? Maana kama unavyosema uchafu mwingi unakuta wananchi wenyewe ndio wameweka. Hili unalionaje katika ngazi ya mtaa kwamba mzungumze na wananchi waweze kufanya kuliko kusubiria serikali kuu kuja kuwasaidia katika suala la kuzibua mitaro ambayo kimsingi athari wanaipata wananchi wako?
Na ni kweli sisi kama ofisi ya mtaa kwa kushirikiana na ofisi ya afisa mtendaji na afisa afya ya kata tunajitahidi kadri tuwezavyo kuhakikisha kwamba tunafanya hili zoezi kwa kupitia kwa kuhamasisha wananchi, na tunafanya mara kwa mara, hususan tuna nani sana kila zile Jumamosi za mwisho wa mwezi watu tunadili sana na maeneo kama hayo. Changamoto inakuja, kuna maeneo yanafikika na watu, ni rahisi kufanya usafi na watu, lakini kuna maeneo mengine watu hawawezi kufanya usafi, lazima tutafute excavator ziende kuingia ili zisafishe. Kwa hiyo changamoto inakuja, kuna maeneo mengine watu hawawezi kufika, kwa lazima tutafute vijiko ili kwenda kuingia mule kwenda kusafisha. Sasa nguvu ya hili ndio hapo tunaomba serikali tusaidie, kwa sababu nguvu ya wananchi wanajitoka kwenye nafasi zao kuhakikisha katika maeneo yao wanasafisha. Sasa changamoto inakuja kwenye hayo maeneo mengine ambayo wananchi hawezi kufika, na maji unakuta kina cha maji ni mengi na tope jingi zimejaa, kwa watu sio rahisi sana kufika huko.
Hawa wananchi ambao sasa hivi wanaishi mazingira magumu kama ambavyo tumeweza kuwaona, watoto hawaendi tena shule kwa sababu nguo zimeloa, wakifua na mvua zinaendelea kunyesha, wananchi hawana sehemu ya kukaa, nyumba zao zimejaa maji. Mmechukua hatua gani kama serikali ya mtaa kuwasaidia sasa kwa kipindi hiki, kwa sababu ni wananchi wako hawa? Je, utawaacha waendelee kuathirika kuishi kwenye maji kama kambale, ama unafanya nini kuona kwamba basi sawa kuna hizo changamoto, lakini unawasaidiaje ili kipindi hiki maisha yaendelee?
Na mimi kama mwenyekiti kwa kipindi chote ambacho wananchi hao wanakumbwa na hizi hadha, mimi kupitia ofisi ya Mheshimiwa Diwani pamoja na Mheshimiwa Mbunge watu tunakuwa nao mara kwa mara, kwa maana ya kuwasaidia sehemu ambazo kwanza ni kuwasaidia kupata mahitaji ya vyakula pamoja na yani mahitaji yote, kwa maana vyakula, maji na vitu vingine, vitu vile muhimu wapate, kwa sababu tunajua wananchi wanavyokumbwa na mambo kama haya, vitu vingine hivi vinakuwa kidogo ni shida kwao. Lakini kingine, mfano kama maeneo ya makazi, mara nyingi waga tunaiomba serikali kupitia kutupa lau kuna pale shuleni, sababu ni karibu na eneo la shule pale Mchikichini, waga tunapata madarasa mawili kwa ajili ya kuhifadhi kina mama, watoto pamoja na wazee, walau wapate sehemu ya kujistiri, huku tulikuwa tunaendelea kujishikiza na kusikiliza hizi changamoto za mvua. Sasa kama ambavyo nimesema, sasa pia kuna changamoto ambazo tunakutana nazo kwa kipindi hicho. Watu wanapata nani maeneo kama ya kujihifadhi, changamoto inakuja sasa, unakuwa muandae mwanao mtafutie vyakula, sijui mavazi na nini, kwa ni shida. Kwa hiyo ndio maana tumeomba serikali tusaidie wala watu walipo kwa haraka, ili kila mtu sasa akatafute makazi yake mengine ambayo anakuta itakuwa salama kwenye upande wake mwenyewe na familia yake. Wito wangu mimi kwa wananchi wangu wote ambao wamekumbwa na huu mradi, kwanza niwape pole kwa majanga ya mvua, lakini pia niwaambie tu wasiwe na wasiwasi, kwa sababu mradi tayari umeshakwenda kwenye hatua za mwisho, na kwa uwezo wa Mungu na kwa maelekezo ya wenzetu wa nini hawa wizara ya TAMISEMI, sasa hivi zoezi lipo kwenye hatua za mwisho kwenda kulipwa, kwa maana kwa maelekezo ambayo tumepata kwenye mwezi wa 11, kuanzia sasa muda wote watu wanaweza kupata fedha zao kwa ajili ya kuanza kuondoa vitu vilivyokuwa vya kwao na kupisha mradi ukaendelea. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na subra. Tumevumilia muda mwingi sana, tumeteseka muda mwingi, sasa ni muda wa neema umefika. Kwa hiyo tusubiri kidogo hapa ili kila mtu apate stake yake akatafute makazi yake mengine.
Mimi bwana wa Bantu, jambo langu huwa haliwi dogo. Gereji inakwenda kutatua mambo kama ambavyo najua mzee wa spana, mimi lazima changamoto ipate majibu. Bwana, mimi nilikwenda bwana, miguu yangu hii, kichwa kwa miguu, nikaingia katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala, ambapo hawa ndugu zetu wako wilaya Ilala. Ni huyu huyu mkuu wetu wa wilaya. Nami nikasema hapana, kagonga hodi, nikakutana naye, tukawa na mazungumzo mafupi, lakini mazungumzo yetu yalijikita zaidi kuwagusia hawa Wabantu wenzetu Ambao wanaishi kwenye maji kama samaki ya makambale. Na hapa mkuu wetu wa wilaya katika wilaya hii ya Ilala, Mheshimiwa Edward Jonas Mpogolo, anatoa ufafanuzi kwa wale ambao wanalalamika kuhusiana na fedha wanazotakiwa kulipwa ili watoke katika mabonde haya, hususan walioko pembezoni mwa mto Msimbazi.
Naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru ST Bongo kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya, lakini kipekee ni kwamba namna mnavyomuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana sisi kama serikali na mimi kama mkuu wa wilaya ya Ilala tuko tayari kuendelea kufanya kazi na ST Bongo. Mnafanya kazi kubwa sana. Nipelekeni shukrani kwenye management na timu nzima ya ST Bongo na Star Times kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya, na tutaendelea kushirikiana kwa mambo mengi. Kwa jambo ambalo leo tunapenda kulizungumza ni jambo la maagizo au utekelezaji ambao serikali imeendelea kutoa taarifa. Wataalamu wetu wa hali ya hewa waliendelea kutoa taarifa kabla na wakati kipindi hiki kwamba kutakuwa kuna mvua nyingi za El Nino, na sisi kama Ilala tumeshaona baadhi ya madhara ambayo tumeyapata. Moja ya madhara ambayo tumepata kama Ilala, mnajua ni ile daraja letu la Jangwani tumelifunga mara mbili. Daraja hilo tumelifunga kwa maana watu wanaokwenda Magomeni na wanaotoka Magomeni kuja huku, lakini tulifunga kwa muda wa masaa machache, lakini baadaye ilikuja kuruhusu, na mtakubali mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila alipita pia kuona namna gani ambalo tumeathirika. Lakini athari nyingine ni takataka nyingi ambazo zilikuwepo kwenye mto Msimbazi, nyingi mliziona pale darajani, ambazo tunashukuru tulichukua hatua za haraka kuhakikisha kwamba tunaenda kuzitoa. Kwa maana kwa jiji la Dar es Salaam, namshukuru mkurugenzi na timu nzima, tulihakikisha kwamba usiku mzima tunaenda kutoa. Athari nyingine ni baadhi ya madaraja yetu, ukienda maeneo ya Mzinga, kuna daraja kule ambalo jana tulienda kuona namna gani tunaweza kurudisha hali yake ya kawaida, lilitolewa. Lakini ukienda maeneo ya Pugu, kuna daraja pia ambalo lilijengwa na ndugu zetu wa Tazama, ambao pia limeathirika. Lakini kuna baadhi ya nyumba za watu wetu ziliingiwa maji. Ukiendea maeneo ya Vingunguti, maeneo ya Mnyamani, ni maeneo ambayo tuliathirika na hizi mvua. Eneo jingine ni eneo hili la Jangwani, kama mmesha kupita kwenye kando kando ya mto Msimbazi, kuna baadhi ya nyumba ambazo ziko kwenye fidia. Mradi huu wa Mheshimiwa Rais ana mradi mkubwa, kwanza kujenga daraja la Jangwani ambao zaidi ya shilingi bilioni 600 zitatumika, lakini sambamba na utanuzi wa mto Msimbazi ambao utaenda kujengwa. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walilipwa fidia waliondoka, kuna baadhi ambao bado hawajachukua fidia zao. Hivyo mimi wito wangu kwao ni kwamba wachukue fidia zao waweze kupisha mradi huu mkubwa wa mradi wa Jangwani ili kuweza kujenga ule mto ili usiwe na athari kubwa. Eneo jingine ni kwa maana kuna baadhi ya watu ambao wamejenga nyumba zao ndani ya mita 60 ambazo kwa mujibu wa sheria hawapaswi kujenga. Sasa mto huu unapokuwa inajaa inaenda kuathiri zile nyumba. Na wengine ndugu zetu, kuna baadhi wengine wamejenga, kama wao wanakumbuka, walijenga nyumba zao kwenye mabonde yalikuwa ya mpunga. Sasa yale mabonde ya mpunga, na unajua mkondo wanasema maji hufuata mkondo. Sasa inapokuja mvua zikanyesha mvua nyingi, basi ule mkondo wa maji unaelekea kwenye zile nyumba. Hivyo maeneo ya Vingunguti na baadhi ya maeneo ya Mnyamani pia yaliathirika kwa hilo. Lakini wako wenzetu ambao sio wazuri wamejenga kwenye mifumo ya maji, maji ya wanaita storm water, maji ya mvua. Wako watu wamejenga kwenye ile mifumo. Sasa ukijenga kwenye ile mfumo kama watu wa kwa Mnyamani pale, ukijenga ni kwa maana ule mfumo wa maji sasa badala ya kutiririka kwenye mfumo wa kawaida unauzuia, unaupeleka kwenye makazi ya watu wengine. Hivyo pia ni maeneo ambayo yametuathiri. Changamoto nyingine ambayo tumeendelea kuipata na tunachukua hatua ni kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya maeneo, hususan ukienda maeneo ya Pugu, ukienda maeneo ya Majohe, ukienda maeneo ya Zingiziwa, kuna watu wamejenga nyumba zao kwenye mito hii midogo midogo, wamezuia. Sasa maji yanapokwenda kwenye ile mito, unakuta watu wamejenga ukuta, watu wamezuia. Sasa wanasababisha kwenda kuathiri makazi ya watu wakati watu wengine. Nini ambacho tumeendelea kukichukua sisi kama serikali? Cha kwanza ni kuhakikisha tunatoa elimu. Tumetoa elimu kwa viongozi wetu wote wa kuanzia ngazi za chini kwa maana ya mitaa, watendaji na wenye viti, lakini tumekuja kwenye ngazi ya kata, lakini tumeendelea kutoa elimu kwenye kupitia vyombo vya habari. Na ninyi kama mashahidi pia tulishapita kwenu Star Bongo kueleza namna gani ambavyo tumejipanga. Lakini jambo lingine ni kwamba tumeshafanya maandalio. Unajua katika kipindi hiki cha mvua tunaweza kupata magonjwa ya milipuko.
Lakini pia amesisitiza ya kwamba wananchi hamna budi mnaokaa mabondeni mtoke, mlishaambiwa na mamlaka ya hali ya hewa mtoke. Mabadiliko ya tabia nchi, mvua hizi zitakuwa kubwa, mtakufa. Maisha ni yako Mbantu. Mkuu wa wilaya anasisitiza hapa ya kwamba watu watoke huko bondeni.
Kuna baadhi ya maeneo kama ndugu zangu hapa wa Mchikichini, au kuna baadhi ya watu ambao ni wa Vingunguti ambao wako pia kwenye maeneo ya hatarishi. Tuliendelea kutoa elimu sana na wenye viti wetu wametoa elimu. Kuna watu wamekuwa wakaidi sana. Sasa wanaathirika wakati mwingine na mvua. Utakuta mvua ina maji ya mvua yanaingia dirisha hili huku yanatokea dirisha la pili. Utakuta nyumba nzima imeshaloa maji. Hivyo tumeendelea kuwasihi watoke. Na wengine wao wanafanya kama testi kwa serikali. Kwa maana ikishakuwa kipindi cha mvua wanahamisha vitu, lakini inapokuja mafuriko na wenyewe wanajionekana kwamba wapo, ili wategemee kwamba serikali inaweza ikawalipa viwanja, kwa sababu kuna wakati serikali ililipa viwanja kwa watu wale wa Jangwani. Sasa wanaamini kwamba kila mwaka serikali itakuwa inatoa viwanja. Sisi tunaendelea kuwasihi, tulitoa elimu kwamba ni vizuri wakaondoka katika kipindi hiki. Kama unahisi nyumba yako inaweza ikapata ikajaa maji katika kipindi cha mvua kama hiki, hama nenda kwa ndugu yako mwingine yeyote. Sio kwamba tutakuja kukulipa fidia ya kiwanja au tutakulipa hela. Wanaolipwa fidia ni wale ambao wanapisha ule mradi wa upanuzi wa mto Msimbazi. Kwa sababu ya kupanua mto Msimbazi ili usiwe na athari kwamba maji haya yanayotoka yanayoingia baharini basi yaweze kwenda kwa flow ambayo inatakiwa. Niendelee kutoa tahadhari kwa watu wangu, lakini pia niwape namba zangu za simu. Wakati mwingine unapoweza kupata dharura, tukitoa namba za simu mnaweza mkazitumia kwa ajili ya kutupa taarifa. Kikubwa ni kwamba utakapoweza kutoa taarifa mapema, viongozi sisi tunaweza tukasaidiana pamoja na ninyi kuchukua hatua za dharura. Namba yangu ni 0755 29 95 15.
Wabantu mimi ni nani? Sisi ni nani? Tusiseme asante kwa mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kata ya Mchikichini. Wamezungumza na mmewasikia. Tusubiri tuone haya kama yatafanyika. Yasipofanyika si tuna nini, tutarudi hapa hapa kwenye gereji na tutayasema. Mimi naitwa Jackson Sekiete na hii ndio gereji yetu ya leo. Ukiwa na jambo lolote lile nitafute kupitia nambari yangu ya 0766530018. Tutakuja na spana huko na tutayaibua haya ambayo yanaibuka katika jamii yetu ya Wabantu.
The Bantu, The Bantu.